Ishara ikiwa tayari, kama ambavyo tumeweza kutangaza katika kipindi hichi kwamba sasa tunaelekea katika kufanya maonyesho ya saba ya mwaka 2024 tokea kuasisiwa hapa Zanzibar, na kama ambavyo tumetoa taarifa mbalimbali hapa karibuni, niseme tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi tujitokeze kwa wingi. Matayarisho yetu kama tulivyoahidi mwaka huu ni makubwa, na maonyesho yetu yatakuwa ni aina yake, kwa maana kwamba tumezingatia miundombinu yote yanayokidhi uhitaji wa kutoa, yani kuonesha zile shughuli mbalimbali ambazo Zanzibar tunaweza tukazifanya katika swala zima la sekta nzima ya uzalishaji ikiwemo kilimo, mifugo na fursa nyingine pia. Kwa hiyo maonyesho ya mwaka huu, mwaka 2024, niseme kwa mara ya kwanza Zanzibar tunaenda kushuhudia historia nyingine ambayo tumeiandika katika Wizara ya Kilimo. Kwa moja ni kwamba katika teknolojia mbalimbali ambazo kwa mwaka huu tunazo ama fursa mbalimbali ambazo tutazitangaza au tutazionyesha, maana yake itakuwa mwaka huu ni za aina yake. Nadhani hapa tukiangalia katika jengo hili au miundombinu hii, maana yake hapa ni teknolojia nzuri ya kilimo ambacho wale wenye fedha na wenye fursa ya uwekezaji katika kilimo hichi nadhani watakuja kukubaliana na mimi siku watakapopita katika maonesho, tutakavyoweza kuwaeleza wataona kwamba kwa nini kilimo, tukisema kauli mbiu yetu kama kilimo ni utajiri, maana yake nini tunakusudia. Kwa hiyo tafsiri na ufumbuzi na uchambuzi wa yale yote ambayo tumeyatangaza au tumeonyesha katika kauli mbiu yetu pamoja na shughuli nyingine, basi nadhani itakuwa ni mashuhuri. Kwa hiyo tuko katika maandalizi au tuko katika matayarisho, hatua za mwisho. Nadhani siku chache tu zimebakia. Kama mnavyoona kwenye mazao ya kilimo hichi cha cabbage ambacho watu wengi wanaamini kwa Zanzibar hakiwezi kufanya vizuri, hali ndio kama unavyoiona, na hata mazao mengine. Sisi fursa yetu kama Wizara ya Kilimo, kazi yetu kubwa ni moja, ni kuhakikisha utaalamu na wataalamu wanafanya kazi yao katika kumfahamu, hakikishia yule anayetaka kufanya shughuli anataka kujiengage kwenye kilimo, basi aone kwamba ni eneo ambalo linaweza likamtoa kibiashara na kumtoa katika kuongeza uzalishaji na usalama pamoja na uhakika wa upatikanaji wa chakula unakwenda kutimia zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo miongoni mwao ambayo tuyaseme na tuweze kuyaona zaidi. Kwa hiyo tunasema kwamba kilimo ni utajiri na kila mtu tunasema kwamba atalima.